Nampongeza kwa sababu moja kubwa. Kati. Kwa sababu moja kubwa. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha chonganisha sana watu hapa. Na leo hapa ameanza kumsifia mbunge nani mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifiaga mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa hivi hata kutamka jina la Makonda hawezi. Namsifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge isingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake. Sasa ombi langu kwake moja, awaombe radhi watu wote aliowaumiza kwa kuwafitini, kwa kuwachonganisha na kuharibu maisha yao, kwa sababu bila kufanya hivyo, ngojeni, mzee Mwandi amesema hapa, safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea yalipelekea mpaka simu nikazopata kweli, namuita waziri wetu muongo. Hii stendi inayokwenda kujengwa hii, nimemwomba waziri Mchengerwa, design iliyokuwepo ilikuwa ni design ndogo, haikizi standard ya Arusha. Waziri Mchengerwa akaongeza mpaka bajeti imefika kwenye bilioni 30. Ni faida ya wananchi wa jiji la Arusha. Alafu namuita waziri wetu muongo. Kwa kuwa bunge limemsamehe, na mimi moyoni mwangu sina shaka naye, lakini sharti langu moja, aliwaumiza na kuharibu maisha yao, akawaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii.